Kama kawaida yetu kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili mwanafamilia wa HNT Media, hasa wewe ambaye umeshakwisha kutenga muda wako kuzifuatilia update hizi hapa ambazo tunakuletea. Basi shout out sana kwako wewe ambaye pia umeshakwisha kusubscribe katika channel hii, lakini kama ndo huja subscribe basi nikwambie kwamba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati, mara tu baada ya kuhappen tunakuletea hapo kunako simu yako hapo unajitazamia mwenyewe. Bana, kumekuwepo na utaratibu wa mashabiki wa klabu kuzungumza na waandishi wa habari, hasa kuzungumzia katika timu yao na kuzungumzia vitu ambavyo vinaendelea kunako soka la Tanzania, na hii hapa inamaanisha kwamba ni ukomavu wa soka letu la Tanzania linakuwa mpaka mashabiki wanapewa kipaumbele cha kusikilizwa kunako klabu tofauti tofauti. Lakini imekuwa tofauti kwa upande wa Mchome Mapovu, anajiita mzee wa VAR. Yeye amekuwa akikosoa na kuzodoa vibaya sana kikosi chake cha Simba Sports Club ambayo ni timu yake anayoishabikia na ni mwanachama pia wa klabu hiyo ya Simba. Mchome Mapovu amekuwa akizungumza na waandishi wa habari, lakini kitu ambacho amekuwa akizungumzia ni yeye ni kukosoa tu klabu hiyo ya Simba na wachezaji wake kuwasema hawana viwango kuwafikia wachezaji wa Young Africans. Asa leo moja kati ya taarifa ambayo nimekuletea juu ya Mchome Mapovu aliweza kuzungumzia juu ya uwezo na juu ya alivyokasirishwa na Chasambi. Chasambi alimkasirisha vipi? Mimi sijui, lakini hakikisha kwamba unabaki nasi katika update hii ili niweze kukuletea kisa kizima cha Mchome Mapovu kukasirishwa na Chasambi kufikia hatua ya kumtolea maneno mabaya, maneno mabovu kunako mitandao ya kijamii, hasa alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Hebu cha kufanya kitu kimoja, bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utahakikisha kwamba una turn on notification. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa hizi tunazokuletea kila siku kila wakati hapa kuna TV yako pendwa ya HNT Media. Bana, Mchome Mapovu Mchome ameweza kuzungumza na waandishi wa habari juu ya kile ambacho kinatajwa kwamba amekasirishwa nacho juu ya mchezaji kama Ladack Chasambi. Na kitu kikubwa ambacho kimemkasirisha yeye ni nini? Unaambiwa ni kuifungia klabu ya Simba Sports Club katika mchezo wao ambao walikutana na Tanzania Prisons. Aliweza kufunga bao ambalo ni kama aliweza kujiosha na kufuta ubaya wote ambao alikuwa nao juu ya mashabiki wa Simba, hasa alivyojifunga kunako mechi ya Fountain Gate, alivyojifunga goli. Mambo mengi yalikuwa mengi sana. Mambo yalikuwa mengi sana kunako mitandao ya kijamii. Watu walikuwa wakimzodoa, wakimsema vibaya, lakini katika kufunga bao hilo ambalo alifunga dhidi ya Tanzania Prisons limekuwa ni bao ambalo ni kama amejiosha hivi. Watu wamemkubali, watu wamechanga fedha na wamemtunuku zawadi tofauti tofauti. Bwana mdogo huyu Ladack Jumaa Chasambi ambaye anakiwasha kunako kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Mchome Mapovu yeye ameweza kusema mchezaji huyu ana kiwango, ni mchezaji ambaye anapelekwa pelekwa sana kunako kikosi cha Simba Sports Club. Nini kilichofanya mpaka Mchome aweze kusema hivyo? Na mnukuu, Mchome aliweza kusema kwamba kijana huyu ni kijana mdogo sana, anapelekwa pelekwa kunako klabu ya Simba Sports Club. Amekuwa akisikiliza mazungumzo na maelekezo ambayo yatakuja yaharibu karia yake. Bwana mdogo huyu kanikosea sana. Kwa nini afunge bao ambalo linazungumzwa kuliko mabao yote ambayo yamefungwa na wachezaji wengine? Ikumbuke kwamba siku hiyo Simba Sports Club alifunga mabao matatu, bao likifungwa na Leonel Ateba, bao likifungwa na Rion Mpanzu na bao likifungwa na Ladack Chasambi. Lakini katika mabao yote matatu yaliyofungwa linazungumziwa bao la Ladack Chasambi. Kitu hicho ndo kinamfanya Mchome Mapovu azungumze kwa hasira sana juu ya bwana mdogo huyu Ladack Chasambi na kufikia Kauli ya kusema kwamba anachukizwa naye, kwanza kiwango chake hakimstahili kuwa kunako kikosi cha Simba Sports Club bana. Kama jinsi ambavyo imekuwa ni utaratibu wake, Mchome amekuwa akizungumzia viwango vya wachezaji wa Simba na kwa nukta hii kitu alichokizungumza kwamba kama Simba hawataongeza fitness basi mechi ya March 8 ambayo itakutanisha Young Africans dhidi ya Simba, Simba atakufa 5 tena kama jinsi ambavyo alivyozungumza Mchome Mapovu. Hii hapa ni moja kati ya update ambayo nimeamua kuletea iweze kujua nini kinachozungumziwa dhidi ya mashabiki wa Simba Sports Club na klabu yao wenyewe.